Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, huku hoja ya kumng'atua Rigathi Gachagua ikiendelea kushika kasi hapa nchini Kenya, sasa yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa, namzungumzia Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, amefunguka na kuweza kuzungumzia jambo hilo. Je, Masika amesema nini? Andamana nami hadi tamati nikuchambulie taarifa hii. Kulingana na yule ambaye ni Mheshimiwa Moses Masika Wetangula ambaye ni spika wa bunge la kitaifa, ameweka wazi kwamba sasa Rigathi Gachagua anafaa kuenda nyumbani mara moja, na kulingana na Masika anasema kwamba Rigathi Gachagua yeye amekosa heshima na ameweza kuleta furugu hapa nchini Kenya, na kwa hivyo mtu yeyote ambaye anasababisha ama anaharibu amani nchini anafaa kuweza kuondolewa mara moja. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimeenea kwamba Rigathi Gachagua aliweza kufadhili maandamano ya vijana wa Gen Z kuweza kupinga serikali ya Kenya Kwanza, na sasa mambo yanaonekana kuwa mabaya zaidi, ambapo kwa mara ya kwanza tunaona yule ambaye ni spika wa bunge la kitaifa anaunga mkono hoja ya wabunge ya kutaka yule ambaye ni naibu wa rais Rigathi Gachagua aweze kung'atuliwa uongozini. Hayo yanajiri wakati ambapo tuliweza kushuhudia yule ambaye ni Mheshimiwa Didmus Barasa ambaye ni mbunge wa Kimilili alifichua kwamba sasa Rigathi Gachagua hakutaka Wetangula apewe nafasi ya kuwa spika wa bunge la kitaifa kutokana na mchango ambao viongozi wa eneo la Mlima Kenya waliweza kufanya, wakati ambapo Rigathi Gachagua anasema kwamba viongozi wa Mlima Kenya walipiga kura kwa wingi ikilinganishwa na wakazi wa eneo la magharibi mwa Kenya, na kwa hivyo sasa yule ambaye ni Mheshimiwa Wetangula hangefaa kupewa nafasi ya kuwa spika wa bunge la kitaifa hapa nchini Kenya. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba Weta ako na chuki na Rigathi Gachagua ama Gachagua anafaa kuenda nyumbani? Nipatie maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.